Naam, karibu tena. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amehudhuria ibada katika kaunti ya Meru eneo la Imenti Kusini katika hafla ya kumtawaza askofu mpya wa kanisa la Methodist nchini Kenya, Nkubu Synod. Kithure amesema kwamba atafufua miradi mbalimbali iliyokuwa imekwama kwenye kaunti hiyo. Aidha, Kindiki amewasihi viongozi wa kanisa kuliombea taifa la Kenya kwa ujumla.
Kuna mambo mengi sehemu hii ambayo yalikuwa yamekwama kidogo, barabara zingine zilikuwa zimekwama, miradi ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County. We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government when the church itself is organized, disciplined, and pursuing the things that God would want the church to pursue. Kidogo jana tumekuwa na, kama nchi tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the